Wow, karibu tena katika kipindi chako cha Biblia Kidigitali chini ya mtumishi wako Anil Blaster. Niko na mkalimani wangu mtafsiri wa lugha za alama Mr. Joshua Herman, tukiendelea na kutoana ujumbe wa Mungu. Leo tutaangalia kwa kifupi na tukiwaalika kuishi maisha ya kumwamini Yesu Kristo na kuishi maisha ya kumpenda Mungu kuliko kuishi maisha ya kufata falsafa na filosofia. Jamani, kuna tofauti kubwa kati ya imani na filosofia. Imani ya Kikristo ni imani iletayo nguvu kwa kila aaminie. Wakati huo filosofia, filo ni hekima, afu sofia ni upendo. Kwa hiyo ni kupenda hekima. Filosofi maana yake ni kupenda hekima. Watu fulani hivi ambao wanafikiria sana, wanatuletea misemo, wanatuletea fakti ambazo zinatokana na scientific proof pamoja na life experience ambazo kiukweli hazina uhai. Lakini nakualika ndugu yangu kibibilia kidigitali, ishi kwa kufata imani ya kumwamini Yesu Kristo, ya kumwamini Mungu. Kimfano, imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiayo, bayana mambo yasiyoonekana. Lakini filosofi ni kupenda hekima. Kwa hiyo hekima za kidunia Biblia inasema ni upumbavu, na ni kweli ni upumbavu, kwa sababu tuseme hekima moja tu. Kwa mfano, hawa wanafalsafa wana kitu wanasema mpende akupendaye. Hivi kweli dunia ikiishi hivyo unawapenda tu wanaokupenda? Lakini imani ya Ukristo inakufundisha kuwapenda maadui zako, kuwapenda majirani zako. Lakini kuna fakti moja pia, hizi fakti falsafa ambazo tunasema ni upumbavu. Kwa maana na kuna fakti moja inaitwa the law of the jungle, yaani kwamba watu tuishi kutokana na hali za msitu, kama msituni wanavyoishi. Wanyama wakubwa wanakula wanyama wadogo. No, hatuwezi kuishi kwa falsafa, tunaishi kwa neno. Neno linasema tuishi mkubwa na amuhudumie mdogo, na anayetaka kuwa mkubwa kati yetu na awe mtumishi wetu. Lakini falsafa za dunia zinakwambia mkubwa ataendelea kumtawala mdogo. Hii is not fair. Kwa hiyo wito wangu kwa leo kibibilia kidigitali, tusifate falsafa, kwa maana nyingi nyingi ni upumbavu, lakini tulifate neno ambalo linatupa uhai. Neno linasema tukimwamini Yesu Kristo tutapata uhai na uzima wa milele katika Kristo. Kwa hiyo wito wangu ni kuishi kutokana na neno la Mungu na sio kwa falsafa, kwa maana falsafa muda mwingi zimetuelekeza katika mambo ambayo hayana uzima, ila neno la Mungu linatuleta katika uzima na kweli ya Kristo ndiyo msingi wetu. Hatufati chochote ulichokisema, hatufati hisia zako, tunafata neno la Mungu, maana neno la Mungu ni taa na uzima wetu. Falsafa hazijawahi kuleta uzima, falsafa hazijawahi kuondoa dhambi, falsafa haziwezi kuleta upendo, falsafa haziwezi kuleta imani, falsafa haiwezi kuleta umoja, bali neno la Mungu ambao ni taa, ni umoja, ni uzima. Katika neno tunapata uzima. Kwa ndugu zanguni, mwaminini Yesu. Narudia kila mara, mwaminini Yesu. Acheni dhambi, acheni kuishi kifalsafa, maana falsafa mara nyingi ni upuuzi. Mungu awabariki. Mwaminini Yesu Kristo mpate kuondolewa dhambi zenu kwa njia ya msamaha wa Mungu mwenyewe na kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, ili mpate kurithi uzima wa milele. Karibuni katika Biblia Kidigitali.